Salaam. Na tuanze kuangalia gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa kwanza. Limeandika CAG awabana mafisadi nchini, ataka wathibitishe wenyewe mali zao, akataa kupewa meno, ampa tano Rais JPM, wabunge kuamua hatma ya UDA DAT. Ni habari kichwa ambayo ipo katika ukurasa wa kwanza, lakini kwa undani wa habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Rais Magufuli asamehe wafungwa 3551. Kwa undani wa habari hii inapatikana katika ukurasa wa tatu. Na pia kuna habari picha inamuonyesha Rais John Magufuli akiongoza kikao cha kazi na watendaji wa serikali, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na taasisi mbalimbali za serikali Ikulu jijini Dar es Salaam jana. Na rungu la Magufuli latua TCRA, avunja bodi, amsimamisha mkurugenzi mkuu. Ni kwa upotevu wa mapato ya simu ya bilioni 400. Kwa undani wa habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Na katika gazeti la Uhuru, JPM amtumbua mkurugenzi TCRA ni habari ambayo imepewa nafasi karibu katika magazeti yote ya leo. Na kuna picha inaonyesha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, Rais mstaafu Jakaya Kikwete akizungumza na waandishi wa habari jana baada ya kuwasili kwenye uwanja wa ndege wa Julius Nyerere mjini Dar es Salaam akitokea China alikokwenda kwa ziara ya kikazi. China ya koshwa na kasi ya Dr. Magufuli, asema Kikwete, na ndio picha ambayo inaendana na habari hiyo. Ripoti ya CAG TANAPA ya banwa kuhusu mikataba. Kwa undani wa habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Gazeti la Nipashe lenyewe habari kubwa ni bunge PAC wavutana uchunguzi wa Lugumi. Ni habari ambayo ipewa nafasi kubwa katika ukurasa huu wa kwanza. Madudu ya ripoti ya CAG, Magufuli na kibarua kizito, ndivyo ambavyo linaandika gazeti hili la Nipashe. Na kuna habari picha inaonyesha wananchi waliotoka Bagamoyo mjini wakivushwa katika barabara iendayo Msata jana kutokana na barabara hiyo kufungwa kufuatia mvua kubwa zinazoendelea kunyesha. Na tuangalie sasa gazeti la Majira katika ukurasa wa kwanza. Ni habari kuu kuhusiana na Magufuli kuvunja bodi ya TCRA. Na kuna picha inaonyesha Rais Dr. John Magufuli akiongoza kikao cha kazi kwa watendaji wa serikali wakiwemo Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa. Asamehe wafungwa 3551. Kwa undani habari hii ipo katika ukurasa wa 4. Na katika gazeti la The Guardian ambalo lenyewe ni mahususi kwa linaandikwa kwa lugha ya Kiingereza, habari kuu ni kuhusiana na namna wezi wanavyonakili funguo kwa ajili ya kuiba magari ya kifahari, ndivyo ambavyo linaandika gazeti la Nipashe. Na TCRA, mkurugenzi wa TCRA asimamishwa kazi kufuatia upotevu wa shilingi bilioni 400. Na sasa tuangalie habari za michezo na burudani, ambapo nina magazeti mahususi kabisa kwa ajili ya habari hiyo. Nina gazeti la Lete Raha, ambapo katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili Plujim wembe ule ule Yanga. Kwa undani habari hii ipo katika ukurasa wa pili. Simba ya mwachia huru Banda kiaina. Kampeni ya kumng'oa Wenger yaanzishwa. Bila Ronaldo Madrid City nguvu sawa, ni ukurasa wa kwanza wa gazeti hili. Samatta ajeruhiwa pua Ulaya, ndivyo ambavyo linaandika gazeti hili la Lete Raha katika ukurasa wake wa kwanza. Na katika gazeti la Dimba na lenyewe ni mahususi kwa habari za michezo na burudani, katika ukurasa wa kwanza, Yanga rasmi finali Cup FA Cup, ripoti ya waamuzi ya vuja, kamati kukutana da leo, Yanga na wagosi tena Taifa Leo, Mayanja amsamehe Banda Msimbazi, Simba yafanya yake kimya kimya Zanzibar. Ndivyo ambavyo linaandika gazeti hili.